Ya kutengeneza business plan ya biashara ya jumla ni mwendelezo wa mada za programu yetu ya Jifunze Hesabu za Biashara. Unapotaka kuanzisha biashara ya jumla, kuna mambo mengi muhimu unatakiwa utekeleze. Huwezi kutekeleza mambo yote kwa ufanisi kama hauna maandiko yatakayokuongoza. Unatakiwa uwe na business plan ambayo ni dira itakayokuongoza kuanzisha na kusimamia biashara ya jumla. Business plan nzuri ni ile inayokuongoza kuanzia mwanzo hadi pale utakapoanzisha biashara ya jumla. Business plan pia inaweza kukusaidia kupata mkopo kutoka benki na fedha kutoka kwa wawekezaji au wahisani kwa ajili ya biashara ya jumla. Kwenye video hii tunaeleza jinsi ya kutengeneza business plan ya biashara ya jumla. Tunakuomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Kabla hujatengeneza business plan ya biashara ya jumla, ni muhimu kwanza ujiridhishe kuwa kuna fursa ya kufanya hiyo biashara. Jambo la msingi ni kuangalia changamoto mbalimbali zinazomkabili mfanyabiashara wa rejareja na kuzigeuza kuwa fursa ya kufanya biashara. Sasa basi, zipi ni changamoto za mfanyabiashara wa rejareja? Kuna changamoto nyingi za wafanyabiashara wa rejareja. Baadhi ya hizo changamoto ni kama zinavyoonekana kwenye video. Moja, ni eneo linalohusika hakuna kabisa duka la bidhaa za jumla. Mbili, eneo linalohusika hakuna duka la aina fulani ya bidhaa za jumla. Tatu, kwenye biashara mitandaoni hakuna muuzaji wa bidhaa za jumla. Nne, eneo lina maduka ya jumla lakini huduma kwa wateja sio nzuri. Na tano, eneo lina duka la jumla lakini bei ya bidhaa hazilingani na uwezo wa wateja. Sasa hebu tuangalie utengenezaji wa business plan. Baada ya kujiridhisha kuwa kuna fursa ya kufanya biashara ya jumla, kinachofuata ni utengenezaji wa business plan. Utengenezaji wa business plan ya jumla ya biashara ya jumla umegawanyika katika sehemu 8 kama ifuatavyo. Namba 1 ni muktasari wa business plan. Hapo unaeleza kwa kifupi utambulisho wa business plan yako. Unaeleza kwa kifupi kuhusu biashara ya jumla unayotaka kuanzisha. Unaeleza jinsi utakavyopata ufumbuzi wa changamoto za wateja wa biashara ya jumla. Vile vile utaeleza soko la wateja unalolilenga na muktasari wa uwekezaji. Pia mapato, matumizi na faida ya biashara ya jumla kwa muda wa miaka 5. Pia unatakiwa kueleza kwa kifupi dira na dhamira ya biashara ya jumla, ikifuatiwa na malengo yatakayofikiwa ya biashara ya jumla. Namba 2, maelezo mafupi ya biashara. Eleza kuhusu umiliki wa biashara inayotarajiwa kuanzishwa. Eleza pia mahali ambapo hiyo biashara itaanzishwa. Pia eleza mfumo wa biashara kama ni wa mtu binafsi, ya ubia au ya kampuni. Pia eleza malengo yako uliopanga kuyafikia ya biashara ya jumla. Namba 3 ni uchambuzi wa soko la biashara ya jumla. Unahitaji kuelewa kwa ufasaha biashara ya jumla na mambo muhimu ambayo yamo kwenye soko la biashara ya jumla. Inabidi ufanye utafiti wa ushindani wa biashara ya jumla na ueleze mambo wanayofanya wamiliki wa maduka ya jumla kukabiliana na ushindani wa soko. Eleza uwezo wa washindani na mapungufu yao katika usimamizi wa biashara ya jumla. Kwenye utafiti wa soko, jaribu kuangalia historia ya biashara ya jumla na mambo muhimu katika hilo soko. Jaribu kuangalia wamiliki wa biashara za jumla waliofanikiwa na angalia jinsi wanavyoendesha biashara zao. Kwa nini wanafanikiwa? Je, unaweza kufanya vizuri dhidi ya hao washindani? Namba 4 ni maelezo ya bidhaa za jumla.
Eleza aina ya bidhaa za jumla ambazo utakuwa unauza kwa wateja. Pia eleza jinsi utakavyotoa huduma kwa wateja na jinsi utakavyokabiliana na ushindani katika soko la jumla. Namba 5 ni mikakati ya kuendesha biashara ya jumla. Inabidi uwe na mikakati ya jinsi utakavyotangaza biashara yako ya jumla. Unatakiwa biashara yako ya jumla iwe tofauti kwa ubora ukilinganisha na washindani wako. Kuna vitu kama bei za bidhaa. Hakikisha unaweka bei nafuu za bidhaa za jumla ambazo zitakuwa na mvuto kwa wateja. Kuhusu swala la huduma za mikopo kwa wateja, anzisha huduma kuuza bidhaa za jumla kwa mkopo kwa wateja maalumu ambao wanakidhi vigezo ambavyo utakuwa umeweka. Kwenye swala la matangazo ya biashara ya jumla, tumia mabango, mitandao ya jamii na hata redio au televisheni kutangaza biashara yako ya jumla. Na kwenye swala la huduma kwa wateja, hakikisha kuwa muda wote wafanyakazi wako wanatoa huduma nzuri zinazokidhi matakwa ya wateja. Namba 6 ni muundo wa biashara na uongozi. Eleza muundo wa biashara ukitilia mkazo sehemu zinazohusika na uuzaji bidhaa za jumla, ununuzi wa bidhaa, bohari ya kutunza bidhaa na viongozi watakaosimamia shughuli za biashara kwa jumla. Eleza umiliki wa biashara kisheria kama inamilikiwa na mtu mmoja, ubia au kampuni. Eleza pia majukumu ya kila kiongozi au mkuu wa vitengo, wasifu wake na uzoefu wake katika kuongoza biashara ya jumla. Namba 7 ni mpango wa fedha wa biashara ya jumla. Uchambuzi wa kifedha umegawanyika katika taarifa muhimu tatu. Moja ni taarifa ya mapato na matumizi, mbili ni taarifa ya mtiririko wa fedha wa biashara, na tatu ni taarifa ya mizania ya biashara. Uchambuzi wa kifedha unaonyesha taarifa ya mahitaji ya fedha na matumizi yake kwa muda wa miaka 5. Taarifa ya mapato na matumizi ya biashara itaonyesha mchanganuo wa makisio ya mauzo, matumizi na faida kwa muda wa miaka 5. Taarifa ya mtiririko wa fedha wa biashara itaonyesha mchanganuo wa makisio ya fedha za mauzo, matumizi ya fedha na fedha inayobaki kwa muda wa miaka 5. Na taarifa ya mizania ya biashara inaonyesha makisio ya kiasi cha mtaji kitakachowekezwa kwenye biashara na hali ya kifedha ya biashara katika kipindi cha miaka 5. Viambatanisho. Mwisho kabisa, weka viambatanisho kuthibitisha taarifa mbalimbali zilizoelezwa kwenye business plan. Mfano wa viambatanisho ni kama vinavyoonekana kwenye hii video. Kuna mfano wa historia ya mikopo ya siku za nyuma, mfano ya picha za bidhaa, barua za utambulisho, leseni za vibali, hakimiliki, taarifa ya kisheria na kadhalika. Hebu tueleze kama umewahi kutengeneza business plan ya biashara ya jumla kama ilivyoelezwa kwenye hii video. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Jifunze Hesabu za Biashara. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu ya Jifunze Hesabu za Biashara. Asante na karibu tena.